Mtazamaji, inadaiwa kwamba swala au jambo huonekana kuwa gumu pale hadi pale ambapo litakapofanyika. Haya yalidhihirika Jumapili iliyopita wakati wa mashindano ya talanta nchini Uingereza almaarufu Britain's Got Talents, ambapo watoto wa kundi la Ghetto Kids kutoka nchini Uganda walipewa fursa ya kuonyesha talanta zao. Lakini ilikuwaje hadi watoto hao mayatima kupongezwa na kujipatia tiketi ya fainali? Jackline Macharia, mwanahabari wetu, ana taarifa zaidi.
Ni mojawapo ya makundi maarufu ya densi zilizowavutia watu wengi duniani. Kundi la Ghetto Kids na jumla ya watoto 30 wanaoishi katika kituo cha watoto yatima nchini Uganda kinachoongozwa na Dauda Kavuma.
Kavuma Dauda, we call him Dad. He's not our real father, but he's the one who takes care of all of us.
Ghetto Kids is all about making their lives better through paying their school fees, feeding, hospital bills, all the basic needs that a child wants.
Ni katika makala ya 16 ya mashindano ya maonyesho ya talanta ambapo kundi hilo liliacha kumbukumbu la kudumu kwa majaji na watazamaji. Wakiwa wamevalia mavazi ya Kiafrika ya kijani kibichi, watoto hao walisisimua watazamaji na majaji kwa onyesho lao la kwanza, hali iliyoibua shangwe kutoka majaji na watazamaji. Kufuatia onyesho hilo, kanda yao ya video ilisambazwa mtandaoni ambapo walimiminiwa jumbe za pongezi. Watoto wa Ghetto walipata umaarufu mkubwa wakati video yao ya wimbo maarufu wa Sitya Loss na Eddy Kenzo iliposambazwa mtandaoni mwaka 2014, na tangu wakati huo wamewaburudisha watu katika majukwaa mbalimbali nchini Uganda na kimataifa, ikiwa ni pamoja na wakati wa kombe la dunia la mwaka jana nchini Qatar.